Shukuru serikali ya awamu ya sita kupitia ofisi ya mkurugenzi, ambapo kata ya Raranya tumepokea shilingi milioni 56 mwezi Januari mwaka 2023, ambapo shilingi milioni 30 zinatumika katika ukamilishaji wa maabara moja ya sayansi katika shule ya sekondari Raranya na shilingi milioni 26 zinatumika kukamilisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Raranya. Jamani, makofi kwa serikali. Kwa niaba ya uongozi wa kata tunaahidi kusimamia kwa weledi miradi hii ili ikamilike kwa wakati, ubora na thamani ya pesa ikaonekane kama ilivyoelekezwa kwenye miongozo na maelekezo ya serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nizungumzie kidogo hali ya matokeo. Matokeo ya mitihani ya taifa yamekuwa ya kuridhisha katika shule zetu na hasa sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2022 jumla ya wanafunzi 92 walifaulu mtihani wa kuhitimu kidato cha 4, ambapo ilikuwa ni sawa na asilimia 77.3, na miongoni mwao wanafunzi 27 ambao ni sawa na asilimia 22.7 walipata daraja sifuri. Lakini kwa baada ya matokeo hayo tumefanya juhudi mbalimbali kama uongozi na kama serikali na kufanikiwa mwaka jana kupata ufaulu wa daraja la kwanza mpaka daraja la 4, jumla ya wanafunzi 67 ikiwa ni sawa na asilimia 96. Makofi mengi tafadhali. Lakini vile vile tumefanikiwa kupunguza zero kutoka 0.27 mwaka 2020 mpaka 0.3 mwaka 2022, na hivyo nikiwa kama msimamizi wa elimu na kuahidi mgeni rasmi, tutajitahidi hizi zero zisionekane tena katika shule yetu ya sekondari. Changamoto zinazoikabili idara ya elimu kata ya Raranya. Moja ni ukosefu wa hosteli ya wasichana ambayo imepelekea wanafunzi wetu kutembea umbali mrefu takriban kilomita 20 kwa siku. Wanafunzi baadhi wanatembea kilomita 10 kuja, kilomita 10 kurudi nyumbani. Kuna wanafunzi wanatokea karibu na Randa, nyie ni wenyeji. Kuna wanafunzi wanatokea karibu na Ingri. Kwa hiyo ni umbali mrefu takriban kilomita 20 kwa siku kuja na kurudi. Lakini vile vile tuna uhaba wa vyumba vya madarasa na samani. Kata ya Raranya inakabiliwa na uhaba wa vyumba vya madarasa hasa katika shule ya msingi Nyamasieki. Hali siyo nzuri sana. Pale tuna vyumba vinne tu vya madarasa. Lakini vile vile tuna upungufu wa walimu kama nilivyoelezea kule awali. Hiyo ni changamoto inayopelekea walimu wengi ama walimu wetu wengi kuwa na vipindi vingi. Mfano, kuna walimu wangu wana vipindi 60 mpaka 70 kwa wiki. Kwa hiyo hali hii inasababisha walimu kutotimiza ama kutokukamilisha mitaala kwa wakati na kama serikali inavyoelekeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa na upungufu wa maabara tatu za sayansi, lakini kuanzia sasa nafikiri mwezi huu tutakuwa tuna maabara moja ambayo tupo tunaikamilisha kwa fedha ambayo tumepokea shilingi milioni 30. Hivyo tutabaki na upungufu wa maabara mbili za sayansi katika shule ya sekondari Raranya. Vile vile tuna upungufu mkubwa wa nyumba za walimu, lakini mgeni rasmi, tuna upungufu ama ukosefu wa maji katika shule za msingi Kiariko na Nyamasieki, ambapo walimu na wanafunzi wanalazimika kufata maji mbali na eneo la shule. Hali hii husababisha walimu na wanafunzi hao kutumia muda mwingi kutafuta maji na hivyo kupoteza vipindi hasa nyakati za kiangazi. Hali hii hudhoofisha kiwango cha elimu.
Kiwango cha utoaji elimu katika shule hizo na kata kwa ujumla na halmashauri, mkoa na taifa kwa ujumla. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna ukosefu wa huduma ya umeme. Tuna shule tano, nne za msingi na moja ya sekondari. Kati ya shule hizo ni shule moja tu ambayo ni shule ya msingi Kialiko yenye umeme. Lalanya sekondari hatuna umeme, Leaders Primary hatuna umeme, Nyamasieki hatuna umeme, Lalanya Primary pia hatuna umeme. Lakini changamoto nyingine ni mwitikio duni wa uchangiaji chakula kwa wazazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni serikali imetoa maelekezo ya wanafunzi wote kupata chakula shuleni. Jambo hili limepokelewa tofauti na wazazi, hasa wale wenye wanafunzi shule za msingi. Sekondari mwitikio ni mkubwa sana na unatia moyo, lakini msingi ni changamoto ambapo wazazi wengi hawathamini elimu ya awali na msingi, wao wanadhani elimu ni ile inayotolewa sekondari tu. Aidha, tumekuwa tukifanya ukarabati wa madawati katika shule zetu. Mfano, mwezi Januari mwaka 2023, afisa elimu kata wa Lalanya kwa kutumia pesa zake shilingi 80,000 alikarabati madawati 25 shule ya msingi Lalanya, ambapo zaidi ya wanafunzi 75 sasa wamepata pa kukaa. Makofi kwa afisa elimu jamani, afisa elimu kata. Lakini kuendelea kushirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo na sekta binafsi kuchangia
Makofi kwenu tafadhali.
ujenzi wa miundombinu na samani katika shule zetu kama ilivyo leo katika hili tukio. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa moyo mmoja viongozi na wananchi wa kata ya Lalanya tumeamua kwa pamoja kuijenga kata yetu hasa kupitia sekta ya elimu. Ili kutimiza azima hii, leo utatuongoza katika matukio makubwa mawili. Moja ni kutoa motisha kwa walimu na wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani ya taifa mwaka 2022. Hapo vipi?
Hapo poa.
Katika tukio hili utatoa vyeti, uniform, daftari na pesa kwa wahusika niliowataja, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 1 ambazo sisi kama wadau wa elimu kata ya Lalanya tumeviandaa. Mheshimiwa, vipo pale mbele.
Makofi tafadhali.
Pili, Mheshimiwa mgeni rasmi.
Makofi kwenu tafadhali.
Pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, utatuongoza kuendesha harambee ya kihistoria kata ya Lalanya ambayo imelenga kukusanya jumla ya shilingi milioni 35, ambapo shilingi milioni 15 laki moja kumi na tano zitatumika kukamilisha hosteli ya wasichana katika shule ya sekondari Lalanya. Milioni 4,886,000 zitatumika katika ujenzi wa vyumba viwili vipya katika shule ya msingi Nyamasieki. Shilingi milioni 7,810,000 zitatumika kujenga nyumba moja ya mwalimu 2 in 1 katika shule ya msingi Lalanya, na shilingi milioni 7,280,000 zitatumika kukarabati vyumba vinne vya madarasa katika shule ya msingi Kiariko. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaahidi kwamba fedha na vifaa vyote vitakavyochangwa kwa ajili ya miradi hii vitatumika kwenye miradi husika na kwa uangalifu ili kupata matokeo tarajiwa. Aidha, sote kwa umoja wetu tutafanya kazi kwa juhudi, maarifa na uadilifu mkubwa ili kukamilisha kazi hii kwa viwango na thamani ya fedha. Tuko tayari kusikiliza na kufuata maelekezo kutoka ngazi mbalimbali kwa nia ya kufikia azima yetu ambayo inatupelekea kutimiza wajibu wetu katika kuwatumikia wananchi wa kata ya Lalanya, tukiwa na kauli mbiu yetu Lalanya, elimu imara, imara, imara zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru wale wote waliofanikisha hafla hii. Naomba mpokee shukurani zetu za dhati. Kwanza kwako wewe Mheshimiwa mgeni rasmi na waalikwa wote waliofika mahala hapa.